Niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mama amewafanyia na anaendelea kuwafanyia. Nimepata taarifa mabarabara yale ambayo siku zote ilikuwa ni kilio cha wananchi yanaendelea kujengwa. Hata ile barabara maarufu ya Mafinga mpaka Mgololo naambiwa mkandarasi amekwisha kupatikana. Maana ile wakati nakuja Iringa hapa kama mkuu wa mkoa, iko kwaya moja ya Mtili ilitengeneza wimbo unaitwa Iringa Mpya. Baada ya kuona tu slogan yangu ya Iringa Mpya, wao wakaingia studio wakatengeneza wimbo wa Iringa Mpya. Sasa mule ndani walikuwa wajanja kweli, wanasema umefanya kazi nzuri Kinondoni, sasa na Iringa nayo uje utufanyie kazi nzuri. Baadaye mule ndani wanataja barabara Mafinga mpaka Mgololo. Kwa hiyo ilikuwa ni kilio cha wananchi, barabara ya Mafinga mpaka Mgololo, ambayo Mheshimiwa Rais amesikia kilio hicho na kwa maelekezo yake naambiwa tayari mkandarasi amekwisha patikana. Hongereni sana. Lakini na barabara nyinginezo, Madibila ile inaendelea, kuna barabara ya Mtwango, hongereni sana. Lakini yako mambo mengine mengi makubwa katika sekta mbalimbali ambayo rais wetu ameendelea kuyafanya kwa ajili ya wananchi wa Mufindi. Kazi kubwa sana ameifanya kwenye elimu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa mabweni, lakini kwenye afya ameendelea pia kufanya kazi kubwa sana kuboresha sekta ya afya. Ni hivi karibuni tu ambulance zimegaiwa nchi nzima, naamini na hapa mlipata mitambo ya matibabu, ujenzi wa wodi za dharura. Mama kafanya kazi kubwa sana katika kipindi chake cha miaka mitatu. Mnyonge mnyongeni haki yake. Ni vibaya sana kusema uongo, na mimi nawashangaa sana wale wenzetu wapinzani, nawashangaa tu, nawashangaa kwa sababu hivi mama unaweza ukampinga kwa lipi? Ndio maana unaona wanadakia dakia tu. Leo wanaweza wakadakia ka kihoja fulani, wanakwenda kwenye kihoja kingine. Kwa sababu gani? Hawana hoja. Wasikilizeni kwenye mikutano yao, ni nani na wapi amesema kwamba mama Dr. Samia hajafanya kazi kwenye afya, hajafanya kazi kwenye elimu, hajafanya kazi kwenye kilimo? Wapi? Mmewasikia? Kwa sasa hivi wanazungumza tu vioja. Mara sijui huyu anatoka Zanzibar, so what? Si nchi moja bwana. Kweni mbona wengine wanatoka Mufindi, wengine wanatoka Kilolo? Kuna shida gani? Yaani mtu anapozungumza Zanzibar, anazungumza Tanzania bara, kwani ni nini? Hii ni maji tu yametenganisha pale, Mwenyezi Mungu kayaweka. Lakini hawa ni watu, watu tu. Alafu akishamaliza kuzungumza kuhusu Zanzibar na bara, baadaye anakwenda wapi? Akishamaliza hiyo anakwenda wapi baadaye? Atasema hawa ni wa Iringa hawa huko huko, na hawa ni wa Mara huku huku. Ni hoja dhaifu tu. Lakini mimi nasema ni dalili ya watu waliofilisika kisiasa. Wamefilisika, hawana hoja. Wangezungumza kwamba eti mama hajafanya kuhusu afya, hakuna kilichofanyika kuhusu afya, hawawezi, kwa sababu yamefanywa makubwa. Sasa unajua mtu akikosa hoja ndio baadaye anaanza kusema tu, kwanza kiatu chako kibaya. Yaani ametafuta hoja ya kukuchukia ameikosa, anasema kwanza hilo wigi ulilolivaa hilo sio zuri, la bei rahisi. Sasa wigi linakuhusu nini?
Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia wana CCM wa Mufindi, mama amefanya kazi kubwa sana. Lazima tumpongeze, lazima tumsemee kwa wananchi huko tunakokwenda, tukayaeleze mazuri yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Na hatuna mpango mwingine, mpango wetu ni mama, hatuna jambo lingine. Na mimi nawahakikishia 2025 tutawapiga mchana kweupe. Watake wasitake, tutawapiga mchana kweupe, kwa sababu serikali ya CCM chini ya Dr. Samia imefanya kazi kubwa kwa wapelekea wananchi maendeleo. Hawa wananchi wanaona, wanajua na wanathamini na wanafahamu kazi kubwa aliyoifanya Rais Samia. Sasa leo hii kama unaniambia Mafinga mpaka Mgololo, barabara iliyokuwa ya siku nyingi, kilio kikubwa, inakwenda kujengwa, utawaambia nini hawa wakuelewe? Utawaletea kioja gani wa kusikiliza? Kwa hiyo hilo la kwanza nataka niwapongeze kwamba serikali ya Mama Dr. Samia imefanya kazi kubwa, na kazi hii wana CCM, mnisikilize vizuri, tujielimishe na hii kazi ndani, na serikali hawa watusaidie kila mara, na ndio maana tuna ile uwasilishaji wa utekelezaji wa wanapoleta huku kitu gani wamefanya. Kila mwana CCM kwa nafasi yake, viongozi tujue. Tukishajua, tunapokwenda kule nje kwa wanachama na wananchi, tuwaeleze kazi nzuri iliyofanywa. Na mimi nilipokuwa mkuu wa mkoa, nilikuwa Mara pale, walikuwa wananiletea buku kubwa imefanyikwa tangu mwaka 2020, nikaambia hapana, nataka ya mama. Wanarudi wananikatia ya mama, kwa sababu hapa ajenda yetu ni mama. Kwa hiyo ikateni ile ya mama pale alipoanza mpaka sasa, amefanya mambo makubwa, yawekeni vizuri pale in summary. Alafu mtu akikwambia mama hajafanya kitu, naambia tulia kwanza, mpe kwanza na kahawa. Haya, amefanya 1, 2, 3, 4 kwa hoja, msipigane ngumi, kwa hoja. Kwa hiyo lazima serikali tusaidie, halmashauri, mkuu wa wilaya kwenye utekelezaji anawatengenezea kitu kizuri. Miaka mitatu ya mama anatengeneza ile kubwa ya miaka 5 ya utekelezaji wa ilani, alafu pale kap ile ya mama ile ipatikane vizuri kwenye elimu, afya, kilimo, maendeleo ya jamii na kadhalika. Mkienda kule nje, wana CCM, kazi ni kusimulia tu na kueleza kwamba ukienda kule Mgololo kulikuwa na hivi kimefanyika hivi, kulikuwa na hivi kimefanyika hivi. CCM oye! Mkataba wetu na wananchi sio jambo lingine, ni ilani, na ilani inatekelezwa vizuri na kwa viwango vya hali ya juu. Na wenzetu hawapendi wanapoona mtu anafanya kazi nzuri. Unajua nyinyi hapa mko wengine Waislamu na wengine ni Wakristo. Nataka niwaambie jambo moja. Viongozi wa dini wanavyoongeza juhudi za kuhubiri Injili na Qur'ani na neno la Mungu, shetani hapendi. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani kazi ya kuhubiri neno la Mungu na aya za Mwenyezi Mungu za vitabu vya dini ikifanyika vizuri, shetani anachukia, kwa sababu mnamnyang'anya watu wake, kundi lake mnaendelea kulipunguza kila siku. Kwa hiyo lazima atakasirika, na wale aliowakamata atafanya juhudi aendelee kuwakamata, na wale waliopata neno lile la Bwana wakalielewa na aya zile za Mwenyezi Mungu, atafanya kila jitihada, hata kwa kutumia uongo, fitina, majungu, uchonganishi, migawanyiko, ili kusudi awapate, awarudishe kwenye kundi lake. CCM oye! Sasa ndivyo hivyo kwenye siasa. Wenzetu wale wapinzani wanapoona CCM chini ya Dr. Samia Inafanya mambo makubwa na mazuri kwa ajili ya wananchi, kwao si habari njema, kwa sababu kadri tunavyofanya vizuri ndivyo wananchi wanavyoendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Sasa watasema nini? Maana wakitaka kuzungumza afya wanaona mama anagonga nyundo. Wakitaka kuzungumza barabara, barabara zinakwenda kujengwa. Wakitaka kuzungumza elimu, mama kajenga madarasa mpaka watoto sasa kwenye maeneo mengine wana madarasa. Kazi yao sasa ni kuhakikisha wanaweka madawati wasome. Si habari njema sana kwa wenzetu. Kwa hiyo mkisikia maneno maneno ambayo hayana kichwa wala miguu, yapuuzeni. Ni dalili za watu ambao hawana hoja. Lakini tusipofanya vizuri ndio wanapata hoja. CCM oye! CCM oye! Mtaji wao ni mapungufu yetu. Tukigawanyika gawanyika hivi humu ndani, wao kule ndio wanashangilia. Tukiwa wamoja, maumivu kwao. Ndio maana nikatoa ule mfano kwamba mahubiri ya neno la Mwenyezi Mungu yakifanyika vizuri, shetani lazima achukie, kwa sababu kondoo wanarudi kwenye mstari, wanaondoka kule kwa shetani. La pili ambalo nataka nilizungumze, nimepewa dhamana hii ya katibu mkuu wa wazazi taifa, na nafanya kazi ya kuzunguka nchi nzima kuamsha jumuiya, kuhuisha jumuiya yetu, lakini na chama chetu. Kwa sababu ninapopita mimi ni mjumbe wa NEC, lakini mjumbe wa secretariat, kwa hiyo nafanya yote mawili kwa wakati mmoja. Mwenyekiti wetu Dr. Samia anataka jumuiya iwe active, iamke. Na nimekwisha kuzungumza na viongozi mule ndani, nimewaeleza namna gani tunatakiwa kufanya ili jumuiya yetu iamke, isikike, ishirikiane na jamii, ishiriki kwenye matukio ya jamii, ishiriki kwenye maisha ya watu.